Asante Yesu. Inua mikono yako, mshukuru Bwana Yesu. Asante Yesu. Shukuru Bwana ritikindarabusha kapapa. Shukuru Bwana ramashanturubusha kapapa. Shukuru Bwana rindirubusha kapapa. Shukuru Bwana, inua mikono yako, mwambie Baba asante. Asante Bwana, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Bwana kwa kuwepo hapa leo. Asante Bwana majeshi, Mungu mwaminifu. Asante Roho Mtakatifu. Mshukuru tu Bwana Yesu. Inua mikono yako juu, fumba macho, mpe Bwana utukufu. Mwambie Baba nakuomba mwaka huu, mwaka wangu wa utambulisho. Mwambie Baba, iwe mwaka wa utambulisho. Nitambulishe kwa jina langu la mbinguni, nitambulishe kwa jina langu la hatima. Tambulisha Bwana nitakaporinda raboshata. Tambulishe Bwana, tambulishe Bwana randaraboshetekenderere. Tambulishe Bwana, tambulishe Yesu, tambulishe Mungu wangu na Baba yangu. Pukuritakarama maraboshete paritaka, tambulishe ni jina langu la hatima, tambulishe Bwana. Naomba uizirisho wako mwaka huu Baba, lile jina liliyobeba maisha yangu, lile jina la mbinguni Baba, nitambulishe, nitambulishe mimi ni nani. Poritakarabo shata pori na mamarabo shata rina mamarabo shakapa porita pori ndarabo shakapapa pori ndarabo shata rita porapo shata papa porita rindarabo shapa, nitambulishe Yesu. Sante Bwana, sante Bwana, sante Bwana. Amen, amen. Naomba tukae. Tukiwa tumekaa, nitakuomba moja kwa moja, chukua Biblia yako na kalamu yako na daftari lako, na tunaenda moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Nitaomba sasa, tunakaa kwenye mkao wa neno, mkao wa kula na kunywa mezani mwa Bwana. Na tunapojifunza maneno ya Mungu haya ni kwa sababu na ni msingi zaidi ya kuyatambua yale yatupasayo kuyafanya juu ya mwaka huu na kuweza kuelewa kile ambacho ni muhimu sana kwetu ndani ya mwaka huu. Na nafikiri kwamba ni jambo ambalo limejificha sana kwetu na limetufanya ama limefanya watu wengi kutokuweza kujua wao ni watu wa aina gani. Na bila shaka mtu yeyote asipoweza kujijua ye ni mtu wa aina gani, kwa hiyo aweze akafanya vyema, kwa sababu bado hajajitambua ama bado hajajielewa yeye ni mtu wa aina gani. Ukiwa bado una mashaka na wasiwasi, na ukiwa bado haujapata neema ya kufunuliwa na Mungu kukutambulisha lile jina lako rasmi la mbinguni ambalo ndo jina linakuintroduce na maana linakutambulisha wewe unatakiwa uwe nani hapa duniani. Kwa sababu hiyo usipojua hilo jina unaweza ukaishi tu duniani pasipo kuwa na mwelekeo mzuri au kuwa na jambo ambalo utakalolitenda ambalo ni sahihi na ni bora zaidi, kwa sababu bado hujajielewa. Kuna uzuri na baraka na furaha sana kwa mtu yule ambaye ameshajijua yeye ni nani. Na kujijua ni nani, unakuwa umejijua kwa lile jina rasmi ambalo Mungu amekupa tokea kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, la kukutambulisha kwamba wewe ni nani na unatakiwa uwe nani hapa duniani. Mtu wa namna hiyo anapoishi Kwa sababu hiyo, bila shaka huyo mtu ni mtu ambaye anaishi kwa kujiamini na ana sababu ya yeye kuishi na yupo kwenye hali nzuri ya yeye kwa nini anaishi. Lakini ikitokea mtu ambaye anaishi pasipo yeye kuelewa kusudi maalum ambalo Mungu amemkusudia kuishi hapa duniani, ninaamini mtu huyo hata kama yuko hai ama hata kama anaishi, atakuwa bado hajawa mtu sahihi ama mtu mzuri. Somo letu tunaendelea nalo, kutambulishwa kwa jina lililobeba hatima ya maisha yako. Utambulisho wa jina ambalo limebeba hatima ya maisha yako. Kutambulishwa kwa jina lililobeba hatima ya maisha yako. Na nafikiri kwamba nimeshaeleza sana kwa ajili ya hatima, na kila mmoja ameshajua hatima ni nini, na nikasema kwamba hatima ndo sababu ya maisha ya mtu kufaulu au maisha ya mtu kuwa vizuri anapofaulu kuitambua hatima yake. Kwa hiyo mtu asipotambua hatima yake ama kufikia hatima yake, maisha yake bado ni wasiwasi. Na nikasema hakuna mtu yeyote duniani anayeishi, hata kama ni mweu, hata kama atambui au haelewi, lakini hayuko mtu yeyote duniani ambaye yupo hapa duniani ambaye hana hatima yake nzuri ama hana hatima ya maisha yake. Ijapokuwa inaweza katokea wengine wakafariki pasipo kujua hatima zao, lakini walikuwa nazo. Kwa maana ile tu bahati ama fursa ya mtu kuzaliwa, ile neema tu ya mtu kuzaliwa, ni Mungu alitaka, ni Mungu alipenda uweze kuja hapa duniani. Kwa hiyo kukuleta hapa duniani ina maana tayari ameishatimiza kusudi maalum na ameishapitisha sahihi ya kwamba duniani aende mtu wa namna hii kwa majira fulani na miaka fulani, awe mtu wa namna hii. Kwa hiyo inakuwa ni sahihi maalum imepitishwa mbinguni na imekubalika azaliwe mtu fulani kwa wakati na majira fulani, aanze kuyatenda yale ambayo amezaliwa, yale ambayo ameletewa duniani, lile kusudi maalum ambalo limemfanya azaliwe, lile kusudi maalum ambalo limemfanya awepo duniani. Kwa hiyo unaona, kumbe ukiishi duniani pasipo kulitenda lile kusudi maalum ambalo limekufanya kuwepo duniani, unaona hapo ndo kulia kwenye maisha, hapo ndo kuhangaika, hapo ndipo kuhuzunika, hapo hiyo ndo hasara. Mimi ndo naita ndo hasara kubwa hiyo. Hiyo ndo hasara kubwa kwa mtu. Katika vitu ambavyo ni hasara ndo hivyo vitu. Na ikitokea, labda niongee hivi, ikitokea unaona kama unaanza kufanya kile kitu ambacho Mungu amekukusudia ukifanya hapa duniani, ikitokea ukaanza kuona hivyo, usiwe mjinga, usiwe mtu wa ajabu, usiwe mtu ambaye ukaishangaza dunia. Jitahidi uisimamie vizuri ili kuletea matunda. Kwa hiyo hiyo ndo hatima, ni kuwa jinsi ambavyo Mungu alivyotaka uwe hapa duniani, kwa sababu ni yeye ndo alitaka tuwe hapa duniani, yeye ndo alitaka tuzaliwe. Nilisema kuna mwanadamu yeyote anayetaka kuzaliwa.
Aliyetamani ama alimwambia Dolini, alimwambia mama nizae. Hapana, hayupo mwanadamu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni Mungu ndo alitaka uzaliwe. Kwa sababu Mungu ndo alitaka uzaliwe na uje hapa duniani, na maana tayari alikuwa amekubaliana na imepitishwa aje mtu fulani, aje mtu fulani hapa duniani. Sasa tunaposema jina la hatima, tunaposema jina la hatima, jina la hatima, tunaona ni makubaliano ya kimbingu kumleta mtu fulani hapa duniani kwa makusudi fulani, kwa operation fulani, kwa sababu fulani. Sasa umeletwa hapa duniani kwa jina gani? Kama umeletwa kuwa mtu wa aina fulani hapa duniani, ndo tunataka hilo jina tulijue, ambalo linakutambulisha kuwa mtu wa aina fulani hapa duniani. Kwa sababu imetokea tu ukazaliwa kwa baba na mama yako, wao wakakupa jina lako la Joshua, wakakupa jina la Justin, wakakupa jina la Justin, wakakupa jina la Morris. Lakini hilo sio jina ambalo Mungu aliyekupa kabla haujazaliwa na mama yako. Ina maana jina la Joshua, jina la Justin, hilo ni jina ambalo alisensi kitu chochote kwenye maisha yako. Halikusaidii. Kwanza linakuletea vurugu na mizimu ya kwenu, linakuletea shida tu na ile hali ya miungu ya kwenu. Lile jina ambalo ni jina lako rasmi, lile jina la mbuto lile, linakuletea tu vurugu na miungu ya kwenu. Kwa hiyo alikusaidii. Kwa hiyo hata kama utaishi hapa unaishi duniani kwa kuanza kulipamba jina lako, Justin aka nani, yani alikusaidii. Ukaanza kulitengeneza vizuri jina lako la Joshua, mimi ni Joshua JKKJ Joshua, alikusaidii. Maana hilo Joshua alitakufanya watu wakufate kwa sababu ya Joshua. Haitafanya watu wakuheshimu kwa sababu ya Justin. Haitafanya watu wakupende ama wakukubali kwa sababu ya hilo jina, hapana. Kwa hiyo tunahitaji lile jina rasmi ambalo ndo jina ambalo Mungu alituleta nalo duniani, ijapokuwa limejificha, halijulikani. Baba yako alijui, mama yako alijui, hata wewe mwenyewe ulijui, hata ndugu zako walitambui, rafiki zako walitambui. Ni neema kwa wale ambao walimsogelea Mungu na Mungu akaanza kuwatambulisha majina yao ya mbinguni, ambayo ndio hatima ya majina yao. Yaani ni neema. Wapo ambao wanaishi mpaka leo hawajalifahamu hilo jina. Na endapo unapoishi haulialijua hilo jina, ina maana haujaishi sawasawa na makusudi ya Mungu ya kukufanya we kuwepo hapa duniani, japokuwa unaishi. Ina maana haujaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na Biblia inasema hivi, na huu ndio ujasiri tulionao tukifanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na huu ndio ujasiri tulionao tukitenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unajua mtu yeyote anayesimama sawasawa na mapenzi ya Mungu ni jasiri. Hauwezi kumwangusha mtu ambaye anayetenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ni Mungu ndiye ameniweka nihubiri. Yaani ni Mungu ndiye amenifanya kanisa hili niwepo hapa na lihubiri. Halafu upambane na mimi ambaye nafanya mapenzi ya Mungu, hauwezi kanishinda hata ufanyeje. You'll never do anything. So utapigana tu. Biblia imeandikwa watashindana lakini hawatakushinda.
Yaani utapambana, maana yoyote afanyaye kusudi la kimungu, lile ambalo ndiyo mapenzi ya Mungu ya yeye kuishi duniani, hawa hivyo hatende hilo, alifanya hilo, na ndivyo ilivyo kwake. Ina maana wewe ukipambana naye, you are fight with God, unapambana na mapenzi ya Mungu anavyotaka ama anavyokusudia yule mtu afanye hivyo. Na ndio maana katika hali hata kupambana kupigana, uangalie vizuri huyu mtu unashindana naye, je, hichi kitu ni cha kimungu? Na ndio maana kwenye Biblia ukisoma Matendo ya Mitume kuna watu wenye akili sana. Kuna kuhani mmoja alikuwa na akili sana, aliwaambia wale Mafarisayo walikuwa wanapigana wakina Paulo, akamwambia jamani, na wakina Petro, akamwambia jamani, msipige vita hii kazi. Tuliona watu wengi walitokea wakapotea, tukaona wengine wakajiinua yakapotea, na hawa pia kama si kazi ya Mungu na yenyewe itapotea. Lakini kama wanafanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, ni ya Mungu, ndugu, isionekane tunashindana na Mungu. Ni heri tuache, kama sio ya Mungu itayayuka hivi hivi, lakini kama ni ya Mungu hamuwezi mkayayusha. Ina maana Mungu mnapigana naye. Ni heri waache. Na kweli ushauri ule ukawa ni mzuri, wakaacha na kazi ikaendelea. Kwa hiyo ukisimamia jina la hatima, jina la mbinguni ambalo ndio Mungu amekupa na ndio linakutambulisha hapa duniani, utakiwa ufanye sawa sana mapenzi ya Mungu. Yaani ni uoga wako tu ndio utakufanya uogope. Sawa Rehema, sawa. Ni uoga wako tu ndio utakufanya ufanyaje uogope. Lakini ukianza kuelewa, tembelea ujasiri, maana unafanya sawa sana mapenzi ya Mungu. Na usigaili. Na ndio maana ukifanya na mapenzi ya Mungu usigaili, na maana majaribu yasikufanya ukaacha, maneno ya watu yasikufanya ukaacha, umbea wa watu usikufanya ukaacha, watu kukuinukia na kuonea tofauti isikufanya ukaacha. Ina maana wewe unaingia tena kwenye hatari na Mungu. Wewe songa mbele tu. Haleluya. Wangapi wananielewa? Sema tena amen. Kwa hiyo kitu cha baraka mwaka huu, na kama unaombaga, jitahidi sana kumwomba Mungu akutambulishe kwa jina lake. Yaani maombi yako yote mwaka huu uyaelekeze kumsii Mungu. Si Mungu. Si Mungu hata kwa wanao wajue kwa majina yao ya mbinguni. Sio jina ambalo umempa wewe la Ernest. Tukimpa jina la Ernest hata mizimu ya mababu yake inamfuata. Yaani tumsii Mungu sana, ni mjue mwanangu kwa jina lake la mbinguni, yeye ni nani? Yaani umsii Mungu sana, yaani akuintroduce, yaani akutambulishe kwa jina lake la mbinguni la kukuweka wewe ni nani. Ukiomba hayo utamsii. Hiyo ndio furaha tulionayo mwaka huu. Na ndio inatakiwa kabisa kutangaza kila mtu. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja mhubiri Dar es Salaam. Namwambia ndugu, sasa hivi tupo kwenye utambulisho wa majina ya mbinguni. Jina la mbinguni kiaje? Jina lilobeba hatima ya maisha yako. Kivipi? Nihubirie ile somo. Nikasikia kushangaa. Ni mhubiri, ana kanisa da. Akatamani mhubirie ile somo. Nikamwambia ingia YouTube utayakuta masomo. Amen. Na maana fuateni sana nani yetu ya YouTube, channel yetu ya YouTube. Utakuta haya yote ambayo tunahubiri yanaruka mle ndani. Ambia watu fuatilia mahubiri yetu YouTube. Haleluya. Sema tena amen. Kwa hiyo hilo jina ndio jina ambalo tunalitaka, ambalo linabeba kusudi letu rasmi. Hilo jina, hilo jina, hilo jina lilobeba hatima. Sio jina la Morris. Sio jina la Tasiana, sio jina la Benita, sio jina lako Jetruda. Kuwa makini sana na kumwomba Mungu akupe hilo jina. Yaani akutambulishe hilo jina. Sema Roho Mtakatifu na kuomba leo. Sema tena Roho Mtakatifu na kuomba leo.
Mwaka usiishe niwe nimelitambua jina langu la mbinguni, au jina langu la hatima ya maisha yangu, au jina langu la kusudi la kujua kwa nini nipo duniani. Amen. Hili jina. Unajua kuna vitu hujaanza kuviratibu, kuna mambo hujaanza kuyapanga, kuna vita bado hujakutana nayo, kuna watu bado hamjaungana nao kwa sababu tu bado ile jina hujalitambua. Narudia ili unielewe. Kuna mipango bado haujapanga, kuna aina ya maombi haujaomba ya kumsihi Mungu hakupe aina ya watu. Ni kwa sababu tu bado hujafaulu kulijua hilo jina. Siku tu ukianza kulifahamu jina lako la hatima yako, mtazamo wako utabadilika, akili yako itabadilika, hata mahusiano yako kati ya wewe na Mungu itabadilika, maombi yako yatabadilika. Na nitakupa mawazo sana, nitakupa mawazo sana. Unaonaje jina la mbinguni kwako ni bilionea? Okay, nataka tu nijaribu kutoa mfano kwa mtu. Jina lako la mbinguni wewe Mama Sedekia ni bilionea, ndio jina lako la mbinguni. Halafu unatambulishwa kwa hilo jina, lakini maisha ambayo unaishi leo sio. Unaanza kujikuta, unaanza kupata hasira, unapata mashaka. Au jina lako unatambulishwa wewe ni mwimbaji wa kimataifa, ama wewe ni diwani, ama wewe ni mbunge, ama wewe ni mke wa rais, au ni mke wa waziri. Halafu unaanza kuangalia mke wa waziri wapi, niliwahi kuzaa, mbona niliolewa na mtu ambaye nikapuku, mbona, yani inaanza kukupa mashaka, inaanza kukupa shida moyoni. Kama kweli ndio jina la, kama kweli mimi ningetakiwa kuwa. Na ndio maana kuna wale ambao wakienda kwa waganga wa kienyeji wanawapigia ramli. Mganga ana uwezo wa kujua kweli jina lako la mbinguni. Mganga ana macho ya rohoni. Anakupigia ramli, anakuambia tu, anakuangalia, mbona nakuona wewe una nyota kali ya kuwa tajiri mkubwa. Mbona kuona wewe una nyota ya kuolewa na mtu mkubwa. Mbona kuona wewe unafaa kuwa kiongozi wa nchi. Alafu unamwangalia mganga anavyokuambia na wewe maisha unayoishi, unaambia huyu anaongea nini? Yaani auelewa, aukubaliane na hilo jambo. Lakini yeye ameona, maana mchawi ana macho ya rohoni. Na ndio maana ukienda, na ndio maana jitahidi sana kuwa makini, kuwa na aina marafiki, tena sana sana marafiki au mahusiano ya wanaume. We kama ni mtoto wa kike au mtoto wa kiume, kuwa makini sana kuwa na mahusiano ya wanaume wanaume na wanawake wanawake. Kwa sababu gani? Unaweza kawa na mahusiano na mwanaume ambaye anapenda kutembelea waganga wa kienyeji, na anaweza kutembelea waganga wa kienyeji, mganga akamwambia sema mwanamke ulionaye ana nyota kabisa ya mafanikio, mwanamke ulionaye ni tajiri, mwanamke ulionaye ni kiongozi, mwanamke ulionaye ni rais. Kwa hiyo tuchukue uongozi ulioko kwake, lile jina lake la uongozi ndio tukupe wewe, maana wewe haupo. Ukashangaa huyo mwanaume akakufanyia jambo kama hilo. Na ndio maana kuna vitu kuwa makini sana. Na kuna wengine walitembelea waganga wa kienyeji kabla wajaokoka, na wale waganga walipokuona tu na wakaona ulichokibeba ndani, wakakuibiaga kabla. Na ndio maana ni mbaya sana kuwa mshirikina, ni mbaya sana kupenda kwenda kwa waganga wakaiba. Kuna watu they are empty, kilibaki Ukerewe, kilibaki Umajitani, kilibaki yani kilibaki kwenye madhabahu ya mganga fulani, lilibaki huko. Unaanza kuishi maisha. Mungu nitambulishe, ni kweli, lakini lishaga baki huko, aliliona mapema na kalibeba.
Kuna vitu ambavyo wengine kwanza kuomba jina langu, utaanza kuomba nalitoa mahali lilipo. Haleluya. Sema tena amen. Kwa hiyo na ndio maana utakapoanza tu kujijua wewe, kuna vitu utabadilika ghafla. Kuna akili nyingine itaingia kwako. Kuna mawazo mengine yataingia kwako. Kuna namna ya utendaji utakayoingia kwako. Kuna aina fulani hautajielewa hivi kweli kweli mimi ni yani, kuna jinsi fulani unajua, kuna mipango rasmi pia itaingia kwako. Na hapo si mipango tu, ukianza kulijua jina lako la mbinguni na kulitembelea, hapo ndipo unaanza kujenga sasa uhusiano mzuri na Mungu. Ina maana hivi, Mungu mwenyewe anakuwa ni sababu ya kuanza kusimama kukulinda. Na maana Biblia inasema hivi, nilikuwa nikitafakari sana maana ile andiko, heshimu kila mamlaka, tii kila mamlaka, maana hakuna mamlaka yoyote isiyotoka wapi? Sauti. Naongea na watu. Nilikuwa nikitafakari sana maana ile andiko. Yaani tii kila mamlaka, heshimu kila mamlaka, maana hakuna mamlaka yoyote isiyotoka wapi? Mbinguni. Ina maana hata akiwa mbunge usiseme kwa sababu hajaokoka. Ule aliyekuwa Mabula alikuwa ni kawaida, alipoweka tu ubunge, ile ubunge ndio la kimbingu litii. Pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Sema tena amen. Unaona Biblia ilivyo eh? Tiini kila mamlaka, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo ubunge ndio jina la mbinguni, jina la hatima yake, ambalo alikutoka kwa mama yake, alikutoka kwa baba yake, alikutoka kwenye ukoo wao. Ukoo wao alitoka jina la Mabula. Mama yake alitoa jina la Mabula, baba yake jina la Mabula, na hakuna aliyemfuata na kumjua kwa Mabula. Alipopata jina la mbinguni la ubunge akatambulika tofauti. Sasa hivi ana mipango tofauti, ana mambo tofauti, ana ulinzi tofauti, ana heshima tofauti, na ana aina ya watu tofauti na kipindi kile. Ukimdharau kwa sababu ya jina Mabula, jina la mbinguni la kuhukumu, jina la hatima. Haleluya. Nani ananielewa? Sema natamani nipokee mwaka huu kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema natamani nipokee mwaka huu kwa jina la Yesu. Unanivunja moyo. Sema mwaka huu natamani nilipokee jina langu la hatima, nilitambue, nilijue jina langu la hatima, jina la mbinguni, jina ambalo limebeba kusudi ya kwa nini nipo duniani. Haleluya. Sema amen. Hebu naomba sasa tufungue nani, fungue Waamuzi. Fungua Waamuzi ile sura ya 6. Tuanze kusoma ule mstari wa kwanza. Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa kwanza. Biblia imeandikwa hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia haya mashimo yaliyo milimani na haya mapango na hizo ngome. Mstari wa ngapi? Tunasoma wachache. Mstari wa 3. Nimesema Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa kwanza. Tuko mstari wa 3. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao, Wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi, hata ukifikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Mstari wa 5, kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Na waliingia katika hiyo nchi ili kufanyaje? Kuiharibu. Mstari wa 6, Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, na wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwewe kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya watu waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha mstari wa ngapi? Wa 10. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiwe na miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti yangu. Amen. Mstari wa 11. Malaika wa Bwana, ndio pointi yangu kubwa. 11, pointi kubwa. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana wakamtokea wakamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa. Weka mstari hapo. Bwana yu pamoja nawe shujaa. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote yanatupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huu, enenda kwa uwezo wako huu ukaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Mstari wa 15. Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoaje Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unioneshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Na naomba tuishie hapo, maana tutaendelea sana juu ya Gideoni. Sema amen. Biblia inaeleza vizuri sana, na sitakuwa na haja kueleza kwa yale maovu ambayo wametenda wana wa Israeli, na ikatokea Wamidiani wakaanza kuwatawala na kuwamiliki, na wakaanza kuwanyanyasa na kuharibu maisha yao. Unajua Midiani ilichokuwa inakifanya kwa Israeli ilikuwa inawatesa kwa namna ya chakula. Israeli ilikuwa ikilima mpunga, ikilima ngano. Chakula kinapokaribia kuiva, Wamidiani walikuwa wanaenda na kukiharibu chakula hicho, ama wanapora chakula chote wanakipeleka kwao. Na bila shaka kama wanavyojua, katika vita huwa kuna vitu vikuu vitatu vya msingi sana. Kwanza, ukipigana na nchi yoyote, angalia uwezo wa chakula ile nchi. Unajua lazima muweke chakula cha kutosha mahali penye vita, maana vita vikiwepo afu hauna chakula cha kutosha, ni hatari kushindwa vita. Maana haijulikani mtapigana vita kwa muda gani. Unaweza kupigana ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo hautegemei chakula cha jirani, ni chakula kilichopo ndani mwako ndio unatakiwa ukitumie mpaka kikusaidie vita viishe. Kwa hiyo Wamidiani walichokuwa wanafanya wao, walikuwa wanaenda wanaharibu mazao yote ya Israeli. Ngano wanaharibu, ikafanya Israeli wakawa kwenye hali ya ziki na shida, hawana chakula cha kutosha.
kwa ajili ya kuweza hata kupambana maadui zao. Wakaanza kumwomba Mungu kwa ajili ya ukombozi, Mungu awatoe kwenye mikono yao. Biblia inaeleza vizuri, kuna baba mmoja anaitwa Yoashi. Yoashi alikuwa na mtoto ama alikuwa na watoto, ila Biblia inatueleza mtoto wake mmoja ambaye ni Gideoni. Yoashi alikuwa na watoto, na Yoashi alielewa kanuni ya Wamidiani wanavyowafanyia. Ikifika majira yale ambayo mipunga inakuwa imekaribia, wanaharibu. Ikabidi amshirikishe mwanaye Gideoni kumwomba waende shambani ili angalau kutoa ngano kabla Wamidiani hawajaja, na wafiche ngano ile. Waende watoe ngano kabla Midiani hawajaja, waifiche ile ngano ili angalau wasaidike kwenye upande wa chakula. Na Gideoni alimtii baba yake, wakaenda naye shambani. Wakaanza kupurura ngano, wanaiba ya kwako, lakini unaiba. Wanaiba na kuficha, wanaiba na kuficha, wanaiba na kuficha. Bila shaka maisha ya Gideoni yalikuwa ni maisha ya wasiwasi. Maisha ya Gideoni yalikuwa maisha yasiyokuwa na matumaini ndani yake. Maisha ya Gideoni hayakuwa maisha ya mafanikio, kwa maana baba yake mwenyewe anamshirikisha mpango wa kwenda kuiba kabla maadui hawajaja. Baba hajaleta matumaini kwa Gideoni. Baba hajamwambia Gideoni kwamba tunaweza kupigana vita na tukashinda maadui na hatimaye wakawa maadui zetu, wakawa watumwa wetu. Baba hajampa imani ama matumaini mwanaye Gideoni. Kwa sababu hiyo Gideoni alielewa na alitambua maisha yao ni ya ziki, maisha yao ni ya shida, maisha yao ni ya kuficha ngano, maisha yao ni ya kuwa kwenye utumwa chini ya Mamidiani. Gideoni alielewa hilo na alitambua hilo, na aliishi kwa maisha yayo akiyafahamu. Kumbuka, jina la Gideoni ni jina ambalo amepewa yeye na baba yake, mama yake na baba yake. Na Gideoni yeye ndo aliyekuwa ni mdogo katika watoto wa mzee Yoashi. Biblia inaeleza kwamba walipokuwa wakificha ngano kwenye mti wa mwaloni, hapo ndipo malaika akashuka kutoka mbinguni. Malaika aliposhuka kutoka mbinguni, hajaongea na Gideoni kwa kumwita kwa jina la baba yake aliyempa. Malaika hajamwita ewe Gideoni. Malaika anamletea Gideoni jina lake la utambulisho, jina lake la hatima yake. Ijapokuwa yupo kwenye mazingira ya kuiba ngano, yupo kwenye mazingira ya kuwa na hofu na mashaka. Je, Wamidiani wakitokea hapa itakuwaje? Ina maana maisha yake hayakuwa comfortable na alikuwa hayaelewi hatima yake ni ipi. Sasa ili Mungu aanze kumpa mabadiliko ya hatima ya maisha yake, anamletea jina ambalo ndio jina la hatima yake anatakiwa alisimamie, ili limletee mabadiliko na limtambulishe namna ambavyo anavyotakiwa kuishi hapa duniani. Ijapokuwa yupo kwenye ziki leo, ijapokuwa yupo kwenye shida leo, ijapokuwa yupo kwenye utumwa dhidi ya Midiani, lakini yeye kuja hapa duniani kuna operation maalum Mungu amempa, kuna kusudi maalum Mungu amemwekea, na tabu zote ya Waisraeli na magumu yote ya Waisraeli dhidi ya Midiani, mkombozi mkubwa ni yeye, lakini hajijui. Msaada mkubwa ni yeye, lakini hajielewi. Hajijui kwa nini? Maana anajijua ni Gideoni tu, hajaelewa jina lake la hatima. Haelewi na hajui kama yeye ndo msaada wa mama yake, Yeye ndo msaada wa baba yake, yeye ndo msaada wa ukoo wao wa Israeli. Halitambui na haelewi. Sasa malaika anakuja kumpa utambulisho wa jina lake, anamwambia Bwana yu pamoja nawe, hewe shujaa. Sio kwamba Bwana yuko pamoja nawe hewe Gideoni. Anamwijia direct, Bwana yuko pamoja nawe hewe tajiri. You can wonder. Haleluya. Lala, nanielewa? Hebu mpige Yesu makofi ya nguvu kama unanielewa. Amen. Yaani nakuja tu ghafla, nakuja tu hapo unalia kabisa Mama Dolini, unalia, yani unalia, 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 na kuijia tu Bwana yu pamoja nawe ewe tajiri mkubwa. Yaani hapo unahangaika tu Rehema Musa, unahangaika na unahangaika kweli. Nakuja tu Bwana yu pamoja na wewe ewe mwenye kumiliki famasi yake. Nakuja tu nakwambia, yani umeshakuwa na mawazo sana ya ndoa. Nakwambia tu Bwana yupo pamoja na wewe ewe mke wa tajiri, ewe mke wa mbunge. Shindwa na ulegee, utaanza kuniambia ushinde, ukome, acha ziaka na zalao. Utakubalije hayo? Utaaminije hayo kama ndivyo hivyo wewe? Na wakati unasivia nyuma, alikuja wa kwanza akakuacha, akajitambulisha wa pili akakuzalisha akakuacha, watatu naye akakuzalisha akakuacha, wa nne naye akajifanya ni mwema akakuacha. Alafu nakuja kukuambia wewe ambao unaonekana tayari umezaa zao tatu nyumbani, nakuja kuambia Bwana yupo pamoja na wewe mke wa mbunge, mke wa rais. Can you believe that? Sa mimi natamka kwa ule uizirisho, utambulisho wa jina lako la mbinguni, jinsi ambavyo unavyotakiwa uwe duniani. Ndio mimi nakwambia Bwana yupo pamoja na wewe, ewe mwenye kampuni yake. Inakupa ugumu. Unaona, Mungu ni mwaminifu sana. Hebu sema mimi sio, jitaje mwenye, mimi sio Morris Bwana. Mimi sio maskini Bwana. Mimi sio mgonjwa Bwana. Hivi naongea na watu? Naongea na watu? Asi usipigie Yesu makofi na useme amen. Unajua hii mpaka ikae kwenye ubongo wako inahitaji tukubrush sana, tukufundishe sana. Yaani natakiwa nikufundishe, yaani uhudhurie ibada sana. Upigwe neno sana mpaka ikae hapa. Unajua ukisikia sana na ukaelewa sana, mindset yako ikabadilika, ndipo sasa ukaanza kutembea na kujielewa. Hapo ndo mabadiliko. Utaanza kuona mabadiliko. Ni kweli Bwana, ni kweli Bwana. Ijapokuwa wamekukataa jana, wameukataa juzi, wamekataa, lakini unaona Bwana, hata kama wamenikataa, mimi ni mtu wa kuwa na watu, mimi ni mtu wa kuwa na watu wakubwa, mimi ni mke wa mtu, mimi ni mme wa fulani. Yaani mpaka ili nikae akilini, linahitaji neno la Mungu lipenye kwenye akili yako, jina la Yesu. Naomba leo lipenye kwako, naomba leo lifungue ufahamu wako na akili yako, naomba lifungue ufahamu wako. Amen. Yaani linahitaji, yani liwe kama lilivyoandikwa, ni panga ikatayo kuwili. Yaani linatambua mawazo ya mtu. Natamani neno la Mungu leo hii lisirudi bure, litimize mapenzi yake huu mwaka. Kama vile mvua inyeshayo na haiwezi karudi tena, inaifanya ardhi iwe na mbolea, na mkulima akipanda mbegu anazaa matunda mazuri. Na ndivyo naliomba jioni ya leo, neno la Mungu lilitoka mbinguni lisirudi bure, litimize mapenzi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Yaani mpaka akili ikae sawa. It depends. Amen. Yaani hapo tunakuwa Si Roho Mtakatifu asaidie watu akili zao zianze zikae vizuri. Yaani hata kama akiwa sokoni, akiwa yuko sokoni kwenye kibanda ka mtaji ka 20,000, lakini anajisema mimi sio wa hivi, hii ni kwa muda tu. Napita. Kupita sio dhambi. Kupita sio dhambi. Kupita mahali sio dhambi. Kuna vitu vingine tunapita ili tujifunze, ili kesho tusiwasahau, tusisahau tulikotoka. Tukimwona mwingine na hali hiyo, tumhurumie kama tulivyokuwa na sisi majira yale. Lakini majina yetu yapo kwa jina la Yesu. Majina yetu yapo, haleluya. Acha tupite, ni kawaida, ili tukimwona mwingine ambaye asiyevaa viatu kama na mimi nilipovaa ndala na nikahubiri nikivaa ndala, nitamwonea huruma na kumtia moyo. Nitamwambia usiogope, mimi nilikuwa kama wewe maradufu. Usiogope, niliishi kama wewe. Majira yalipofika, Mungu alinitambulisha kwa jina langu. Haleluya. Sema tena amen. Mwambie mwenzio usiogope, mwambie usiogope, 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 usiogope. Mwambie usiogope. Beba neno vizuri ili ibadilike. Anza kujiona wewe liko jina lako lijajulikana. Haleluya. Haleluya. Gideoni anakuja kuambiwa jina la mbinguni la hatima. Ewe shujaa, Bwana yu pamoja na wewe, ewe shujaa. Nilifundisha Jumapili maana ya shujaa kwenye Biblia ni wale watu ambao wana sifa ya kuwa viongozi, ya kuongoza watu wengine. Kwenye Biblia mtu shujaa ina maana kama mfalme, atakuwa ni mfalme, atakuwa ni kiongozi wa watu. Tuliangalia Yefta shujaa, alikuwa ni kiongozi. Haleluya. Kwa hiyo anapewa yeye, wewe ni shujaa. Usijione unaokota okota ngano leo. Usijione unaficha ngano leo. Usione unakataliwa, hali sio nzuri, ile wewe shujaa. Na hapa sasa ndipo ambako mimi pananipa wakati mgumu kumfanya mtu sasa ambaye analalia mkeka umwambie mwenye nyumba nzuri. Hapa ndo na natamani sijui nipafanyaje ili mtu aelewe sasa. Mimi hapa ndo pananipa sainshi. Yaani tu nije tu nikwambie tu Rehema Musa, yaani wewe naona mume wako tu tajiri mpaka sasa unielewe. Yaani hapo naanza kupata issue. Haleluya. Sasa naomba nipigie kinani. Mimi hapa tu ndo hapa ndo natamani niendelee hata kesho kutwa. Hapa sasa, yani kwanza kumfanya mtu ajielewe yeye ni nani, ijapokuwepo kwenye mazingira ya aina fulani. That is no issue hapa mimi naipata. Unanielewa vizuri? Yaani nijitahidi akili yako nianze kuitengeneza na ikubaliane na ya kesho, iondoe ya leo. Ndio naanza kuona ugumu sasa hapo. Yaani uanze kuishi kwenye mazingira magumu, lakini haikupi shida sana, unakuwa unaanza kuona tu ya kesho. Katikati ya mazingira magumu unaona tu furaha ya kesho. Ndio inanipa ugumu sasa hapa. Yaani kuanza kutembelea sasa lile jina la hatima na ukubaliane nalo na uliishi na ulielewe na uanze sasa kuanza kwenda nalo. Hapa sasa, hapa ndo tunahitaji sasa maombi sana na neno sana, kwanza kujielewa, I know how I am. Unanielewa eh? Kwanza kujielewa, najijua mimi ni nani sasa. Angalia Gideoni mwenyewe anaanza kupingana na malaika. Maana toka azaliwe anajielewa yeye ni Gideoni tu. Baba yake anabudiki miungu ya Baali tu. Baba yake ni mtu wa kuiba ngano na yeye mwenyewe amemshirikisha. Baba yake ni mtu ambaye ni muoga wa Midiani. Baba yao ni mtu ambaye, yani hilo Gideoni amekaa nalo mpaka malaika, yani malaika anakuja kumwambia wewe ni shujaa. Gideoni aanze kukubaliana na malaika, Atoke kwenye mawazo ya kuiba ngano, atoke kwenye mawazo ya kuwaza umasikini wa baba yake, atoke kwenye mawazo ya kuwaza Wamidiani wanavyowatesa, atoke kwenye mawazo ya kuwaza namna ambavyo watu wanavyowasumbua sumbua, aanze kukubali yeye ni shujaa, ataokoa Israeli. Unaweza kunielewa vizuri? Hapo ndo hapo tutapata ugumu kidogo hapo. Inahitaji imani nyingine. Hapo ndo tutapata ugumu kidogo. Yaani tuanze kukubali, yani uanze kukubali mimi ni nabii mkuu, mimi ni nabii. Mimi ni mtu mwenye mataifa. Mimi ni mtu, yani mimi sio mtu mdogo. Yaani mimi nitaolewa. Yaani mpaka naweza kuambia ndugu wewe, naona mume wako wa kimataifa. Yaani mpaka tu tuanze kukubaliana, enda mume wa mataifa na hajaja hata wa kijijini. Yaani sasa, yani tuanze mpaka tuanze kukubaliana sasa. Hebu shika kichwa chako, hebu shika mkono kichwani. Sema Mungu nisaidie nianze kukubaliana na lile jina lako la mbinguni. Sema tena, Roho Mtakatifu nisaidie nikubali sasa, nianze kukubaliana na lile jina langu la hatima. Unaona hapo tunahitaji maombi eh? Si ndio hivyo? Na hapo ndio niko nataka niishie tu kwanza leo. Na tusipofaulu sasa kukubaliana na hili, hapo ndio tuna shida kidogo hapo. Maana ukiendelea kuishi duniani kwa kutembelea jina lako la Joshua, kuna mipango ambayo haujaifanya kwenye maisha yako. Utakuwa na vikao vya ukoo sana. Baba yako akikuita Shinyanga ushaka kimbia. Kuna kikao cha familia. Baba yako akikuita wewe mama, yani ili ukianza kutembelea sasa jina la mbinguni huwa ina gharimu. Kuna namna hata kutengana na wazazi, kuna namna kutengana na watu wengine, kuna namna sasa, yani jina la mbinguni Mungu anataka kupeleka sasa kwa mipango yake. Nani ananielewa vizuri? Yaani kwa mipango kuna namna sasa unaanza kunenda sasa kwa namna nyingine. Hapo ndo tutaangalia Gideon alipolitambua jina lake la mbinguni, yani shujaa, anaanza kupewa sasa mwongozo na Mungu, direction na Mungu, nenda ukavunje madhabahu ya baba yako. Je, Gideoni angeliweza kuvunja madhabahu baba yake akiwa bado anajijua ni Gideoni tu? Eh? Singeliweza. Haleluya. Asingeliweza. Na ile madhabahu ndio ilikuwa na shida kwao. Hapo ndipo Mungu anamwambia nenda ukavunje ile madhabahu. Hapo Mungu anamwambia nitwalie ile ng'ombe ya baba yako miaka 7 nitolee sadaka. Je, Gideon angekubali kweli atoe sadaka kabla hajajijua mimi niko hivi, nataka nitoe sasa juu ya kipaji changu? Hapo ndo tunaenda na watu kuanza kuwafungulia ufahamu na akili. Hangelielewa. Gideoni, Mungu anamwambia sasa, chagua wanajeshi wataanza kupigana vita na wewe, vita najua Mamidiani. Akachagua wanajeshi wengi, akamwambia hapana, sio hao. Katika hao chagua baadhi, akapata 300. Ukianza kutembelea jina la mbinguni, hapo unaweza kuhitaji watu sahihi, watu sahihi kwenye maisha yako, si watu tu. Unaweza kuhitaji watu sahihi kwenye maisha yako. Wale watu sahihi ni kwa ajili ya hii jina la mbinguni, si kwa ajili ya Joshua tena. Anamwambia hawa 1,000 ni wengi, hawa 3,000 ni wengi, chagua zaidi 300. Nahitaji sahihi kwa ajili ya hatima yako, watu sahihi. Ukianza kutembelea jina la hatima, hapo ndipo Mungu, muombe Mungu hakupe watu sahihi watakaibeba hatima yako, watu sahihi watakaeenda pamoja na wewe, watu waaminifu wenye moyo wa kukuonea, moyo wa kukubali, moyo wa kukuelewa. Kipindi hicho bado unaishi kama wewe uliishiishi tu, kila mmoja ni rafiki yako, kila mmoja ni rafiki yako, twende baa mnaenda, twende wapi mnaenda. Ukianza kujijua Jina la hatima, kuna watu sasa sahihi ambao utakuwa ni sababu ya kuinua hii. Mungu anamwambia Gideon, chagulia watu 300 ambao utaenda nao vitani. Watu 300. Na hapo sasa unapoanza kuwa na jina la mbinguni, ukianza kulijua jina lako la mbinguni, si uki... Rakasha. Mungu saidia li neno lipenye kwa watu. Kwa ukianza kutembelea jina la mbinguni, kwa hiyo hapo sasa ndo maadui na vita vinaanza. Haukupigwa vita kwa sababu wewe uliitwa tu Morris. Haukupigwa vita kwa sababu wewe ni Justin. Na ulikuwa na Justin na marafiki. Ulipoanza tu kuwa engineer tu, ulipoanza kuwa mwenye kampuni yako tu, hilo jina ndio likainua vita. Vita vikaanzia hapa. Adui anapigana vita hapa. Na ndio maana pambana. Joshua, Gideoni anaanza kupambana sasa ile jina la hatima lisimame. Mabula alipokuwa ni Mabula, alikuwa ni Mabula tu. Alipoanza kupambania kuingia kwenye ubunge, alianza kupambana juu ya jina la hatima. Akupambana kwa ajili ya kuitwa Mabula. Hata kama baba yake alikuwa ni kipofu, alitamka tu ni Mabula. Hata kama baba yake alikuwa aone, aliongea tu ni Mabula. Lakini hii sa jina la hatima anaanza kupambana ili alipate. Someone can fight. Nani ana fight kwa ajili ya jina la mbinguni? Unaomba, unafunga, anza kupambana juu ya hili jina. Vita na uadui, vurugu, mapambano yanaanzia hapa. Yani hawataki uwe hivyo. Hawataki uwe hivyo. Hili jina hawataki. Maana tunasema mimi nataka niwe mwanasheria. Nani anakuambia hivyo? Hilo ndio jina la mbinguni. Nataka niwe mhubiri. Nani? Hili jina la mbinguni. Hili jina la hatima. Lazima vita viinuke. Amen. Yaani hapa nachotaka, naona hapa kubadilisha mawazo ya watu. Kutoa mawazo na akili zao kwa namna ambavyo kwa wakijiona, na kumuingiza kuanza kujiona kwa jina la mbinguni. Tutaangalia vizuri Gideoni haikumpa urahisi mpaka akubaliane na hilo. Haikuwa rahisi. Gideoni anakataa, anamwambia kama mimi ni shujaa, yako wapi matendo makuu ya Mungu tuliyohadisiwa na baba zetu? Kwa nini haya yote yatupate? Kwa nini haya yote yatokee? Hivi kama mimi kweli ni tajiri, hii ndio ugumu. Unakuta mtu analia. Mimi kuna kipindi naongea, unaniambia mimi ni mtumishi mkubwa. Wapi sasa? Mtumishi mkubwa niishi maisha haya? Na nakuta nakataa. Nakataa. Nini mpaka nikubaliane na hilo inakuwa kuwaje? Hii ndio nataka kumwomba Mungu hapa. Wewe unaniambia mimi kweli mimi naweza nikafanyikiwa kweli? Mimi naweza nikafanyikiwa mimi huyu mimi naweza kweli mimi? Hamna. Kweli hivi kabisa. Mimi naweza nikaolewa kweli mimi. Yaani kumtoa hapo, kumweka hapa, akubaliane na jina la hatima. Kumtoa kwenye ile hali yake, kumweka hapa. Ndio mimi napata ugumu. Na ndio maana mwaka huu popote utembeapo beba hili neno. Mwambie tu mwenzio, bado sijajua jina langu la hatima. Takuuliza maswali, ndo nini? Kuna jina la mbinguni ambalo nataka niliyojua. Na ndo nataka watu mwaka huu tulielewe. Jina la mbinguni lielewe la kutambulisha mke wa fulani. Mke wa fulani. Leo hii mke wa Mabula haitwi mke wa Mabula. Na ndio maana mke wangu Veronica anaitwa mama mchungaji, haitwi mama Morris. Anaitwa mama mchungaji, ni mama ambaye amepata heshima kwa jina la mbinguni la uchungaji. Kwa hiyo yeye ipo kwa ajili ya jina lile lile la mbinguni, nampa nafasi ya heshima, mama mchungaji. Kwa hiyo Wewe nije tu nikwambie, wewe ni mama, wewe ni mama rais, wewe ni mama bilionea. Hautaelewa. Yaani ndio nataka ili likae vizuri. Nafikiri miaka ile ambapo bado hata sijawa na kanisa, kwa mtu mchungaji, huyu ni mama nabii, huyu ni mama nabii mkubwa, hataelewa. Hawezi akaelewa. Unaona kumweka sa mtu vizuri mpaka aweze kukubaliana. Na ndio maana sasa raha ya kufaulu sana na neno la Mungu ni ambao ni Mungu, ni Mungu ambaye anatembea sisi kwa majira yetu. Tukianza kujijua mimi ni mama fulani, mimi ni mtu wa aina fulani, tukaanza kulijua, itakuwa ni rahisi kutuijia mapema sana, tofauti na miaka ya nyuma ambako hatujajijua. Hebu simama hapo ulipo. Rekesha nurubura. Ina mikono yako rinda rabusha karabara. Purubusha karama marabusha kende mamarabusha tete. Puri na marabusha karama marabusha kende mamarabusha marabusha. Marabusha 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 kende marabusha. Hebu jikabidhi mbele za Mungu kwanza kwa dakika 2, 3, 4. Jikabidhi mbele za Mungu. Unaweza kujikabidhi kwa namna yote, kwa kuomba, kwa kunena kwa lugha, ukajikabidhi kwa rehema, ukajikabidhi kwa utakaso, ukajikabidhi kwa namna yote, ukajikabidhi kwa matoleo yako, ukajikabidhi kwa zabihu zako, ukajikabidhi kwa zaka na zabihu. Jikabidhi kwa namna yote. Rinda rabosha kenirishaka papa, najikabidhi kwako Mungu wangu, yini mama rabosha papa papa, najileta kwako Mfalme. Reidama, unijuae vyema, unijuae wewe Bwana, rinda mamarabosha pa, unijuae wewe Yesu wangu, rinda mamarabosha papa, unijuae wewe Mungu liye hai, rinda rabosha papa, unijuae wewe Bwana majeshi, rinda mamarabosha keniririsha papa, unijuae wewe mfalme wa wafalme, parina mamarabosha tekenirisha papa, unijuae wewe sana sana sana, rinda mamarabosha papa, mwanadamu anijui Bwana, inerabosha karina mamara, unijuae sana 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 Bwana, anaraboshe kete kerita kababa rabosha baba, unijuae wewe Bwana, inaraboshe kenurubosha kaba, unijuae wewe mfalme wa majeshi, unijuae Bwana kabla hata sijazaliwa, rina mamarabosha pa, najikabidhi kwako mjioni ya leo. Itarabosha na mamarabo itaramamai anarabosha tekenirisha narabarabosha baba, unijuae sana Bwana, mama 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 ainaraboisha teri narabosha baba. Baba, mwaka huu Mungu wangu nitambulishe Baba, unijuae sana Mungu wangu Baba, simama nami mfalme wa amani, inaraboshaka baba, inereboshe tekenereboshapa, simama nasi Baba, Baba, epusha magonjwa kwetu, epusha mauti Baba, epusha ajali, epusha matukio mabaya, epusha udhaifu, epusha maovu, unijuae sana. Ina unijuae sana Jehova lishata ina mamaraboshaka paparaboshitititi hindi mamaraboshaka paparaboshatata. Bwana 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 ramamaraboshaka papa, ujuae maono haya Yesu wangu ina mamaraboshe teri na mamarabosha pa itaporita paparabosha pa, usiruhusu maadui Bwana ina maraboshaka papa kujitwalia utukufu Mungu weza raposha tarita baba etekene reboshata iraboshata baba anarabosha nini mamaraboshata. Unijuae sana, najikabidhi kwako Baba, nasogea kwako Baba, nasogea mbele zako Baba, unijuae wewe kuliko mwanadamu yeyote Baba, nasogea kwako, ujuae maisha yangu ya sasa na ya kesho. Inaraboshaka baba raboshititi, unijuae Bwana majeshi itirindiriririririri.
Indiri karaboshitiri narababai indira karaboshetekenerere shaturi na mamaraboshatarababa. Unijuae sana Yesu wangu, unijuae sana Baba. Parababaraboshekenerere shatarabababababa parababarabosheketerere baba. Unijuae sana Mungu tukufu, Bwana majeshi. Indaraboshaka paparaboshetete hindi mamarabosha paparaboshatata. Bwana Bwana ramashendereboshakapa enereboshatata. Nasogea kwako Baba, nasogea kwako Yesu, nasogea kwako Mfalme, nasogea, nasogea, nasogea Baba, nasogea Baba, nasogea, nasogea kwako. Rapoi mama mama shanarabo itarabo shantata mama rabo irabo shakarababa itarababa. Nasogea Baba, nasogea Bwana, anarabo shaka paparabo shetete, najisogeza kwako Mfalme wa falme. Ina mamarabo shaka paparabo shaka, nakuja kwako Mungu nijuae Baba, ina mamaraba mwaka Mungu wangu nakuhitaji Baba, ni jina langu la asili Bwana, jina langu la mbinguni. Rina mamarabo shaka papa yanarabo shete kenirere shaka papa yanarababarabo shatara mama itarabo shana mamarabo shata yanarabo itakarababarabo shete iramarabo shata mama mama yanarabo shatara mamarabo shete na mamarabo shata papa. Jehova yinirebo para mama yinirebo shapa Jehova shatokorina mama raboshete kitete Bwana majeshi rama maraboshaka baba Jehova rindirikishata papa papa Elishata Bwana rina mama rabosha papa itara mama i yandarabosha tari ira mama itarabosha tikanara baba ye epusha Bwana irabosha nina mama raboshata yatari karaboshata mama mama rinerebosha toroboyata Jehova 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 Pori shatori nereboita karababa Pori antarabai yandirabosha kanarababa yenere Jehova inarabosha tekenerere itaba Pori taramamarabosha titititi indikenderere shaka papa papa rabosha namamarabosha tata inamamarabosha papa rabosha tekenderere indi papa rabosha papa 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 namamarabosha tekenderere mamarabosha papa inamamarabosha papa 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 namamarabosha papa papa mamarabosha namamarabosha papa Bwana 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 narabo inaraboshata itakara mamarabosha Rereshapa itapora mamarabo ishataraba yatata ritarama itekenerere yapa ramashatarabo. Nasogea kwako Baba yanaraboshapa, nasogea kwako Yesu wangu. Sogelea wewe Mungu wangu, nitambulishe Mungu nijuaye Baba. Raposhaka Baba, najisogeza kwako, nitambulishe Mungu aliye hai, tambulisha Bwana, nitambulishe Bwana. Rakashite kinirine mamaraboshapa, nitambulishe Bwana majeshi ina mamaraboshaka Baba Baba, tambulisha Bwana wa Bwana. Yanaraboshite kiniririsha tata yana mamaraboshaka Baba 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 yana mamaraboshite tete ita mamaraboshaka Baba rabosha tata yana mamaraboshite kinirisha Baba, tambulishe Bwana majeshi, tambulishe Bwana yana marabosha taka Baba endekindiri teke tete fara mamarabosha Baba, tambulishe Bwana majeshi rina mamarabosha Baba yanarabo itaraba yanarabosha Baba itaka Baba, nakataa nakataa kushindwa ina mamarabosha Baba, nakataa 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 udhaifu namna yote rapa rabosha Baba, na kusema mtakatifu ina mamarabosha Baba, tenda Bwana, tambulisha Bwana rapo shete kenirina mamarabosha Baba yataraboshaka Baba hasai marabosha Baba Jehova ni shata. Ndio Bwana shaka Baba, ndio Bwana rapo shete kendiri karabosha Baba. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Tantari shapa pori tarababaye itakarabo itarindarabo pori rabo shakaraba Jehova Jehova, Jehova inaraboi, Jehova poritarabosha kanaraboi, poritaraboyete kanaraboi, Jehova rabarabosha shaka baba puri mama barabosha baba, nakujilia kwako Baba, Baba nasogea kwako Yesu wangu, sikati tamaa. Shantorubo, najua hatima yangu ipo Bwana, hatima yangu ni nzuri, hatima yangu ni yenye nguvu na ushindi, hatima yangu ni yenye baraka, hatima yangu yenye furaha, hatima yangu yenye ushindi. Baba, sichoki, sikati tamaa. Haijalishi nimepitia mapito gani, haijalishi nimeishi maisha ya aina gani, haijalishi tumekuwa watu wa kudharauliwa, haijalishi tumekataliwa, haijalishi tumechukiwa, haijalishi watu wametudharau, lakini najua mapito yangu yale si hatima yangu. Hata kila mwanadamu ana mapito yake. Baba, najua hatima yangu si yale niliyopitia. Najua, najua, najua. Sheteka narabosha porabosha poritarabosha tarababarabo. Hatima yangu ni nzuri tu. Kesho yangu sio leo yangu, kesho yangu sio jana yangu. Najua nimekosea jana, najua hata leo naishi kwa magumu hayo, lakini kesho nitakuwa sahihi na nitabaki kuwa yule yule tu, lakini aliyebeba hatima nyingine. Rapo shataramaye etekemerobosha papapa yatarabosha papapa. Mimi sio yule ya kujidharau tena, mimi sio yule ya kujichukia tena, mimi sio yule ya kujiona sio chochote, mimi sio yule. Lazima nijijue mimi ni wa thamani. Iko kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Tu moja, inua moyo, inua moyo, inua moyo, inua moyo, inua moyo, reke shata rabo shapa, inua moyo rapo shatata, inua moyo reke shatata, inua moyo rapo shatata. Kumbuka yaliyotokea kwako, kumbuka jana yako, kumbuka jana yako, kumbuka juzi yako, angalia leo yako, angalia leo yako, kuna mabadiliko makubwa. Tazama kesho yako, mabadiliko makubwa zaidi ya leo. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, wao walijua. Sikati tamaa, najitia nguvu, simama imara, jitie moyo, inua moyo, inua moyo, ete shetete inaraboshata na na ma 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 ineriwi ineriwi rawi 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 pori rawi rawi shatari rawi rawi poritarawaye tete shanerawoita papa. Kwa msaada wa Bwana nasonga mbele, kwa msaada wa Bwana natenda makuu. Inarabosha tata, kwa msaada wa Bwana mimi sio yule tena. Ina mama shantoroboi anterererererererere narabo anaraboroboroborerererere etori tiriri anarabosha kori poritara mama mama ye Jehova, Jehova, Jehova. Jehova enaraboyetekenarabai poritarababarabosha ai Jehova tarababarabosha kababababababa. Najua kesho yangu ni ya baraka. Raka shandurubushe hatima yangu ipo. Haijalishi nimeanzaje, haijalishi naishije, lakini najua ya kwamba hatima yangu ni nyingine. Takarabusha najitia nguvu katika Bwana, nasonga mbele katika Bwana, napiga hatua katika Bwana, natangaza kufaulu, natangaza kuwa mtu mkubwa, natangaza kuwa mtu mwenye kanisa kubwa, natangaza kuwa mtu mwenye mafanikio makubwa, natangaza kuwa mtu mwenye kumiliki mamilioni ya watu, natangaza jina kuinuka la mbinguni kwenda mataifa na mataifa. Reke shandorobosha tata irabo nabii afi rabi afi mwenye utandoto afi reke shandaraba lazima itimie. Anarabosha tata rapa, hatima yako lazima itimie. Rinarabosha. Jehova porinaraboshata.
Harinta papa, liko jina la mbinguni la mamlaka. Sogelee Bwana, sogelee Bwana, muombe tu Mungu, msi Bwana, uwe mwaminifu mbele za Mungu, mpende Mungu. Liko jina lake bado liyajulikana, liko jina lake bado, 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 bado. Hey, shato wanaokucheka na kufurahia maisha yako, siogope. Biblia imeandikwa, usifurahie adui yangu, usifurahie adui yangu, nijaposhindwa leo nitainuka tena, kwa maana mwenye haki hata akianguka mara saba atainuka tena. Na uzuri wa Mungu akubadilishi kuwa heta kama wewe sio mwenye haki tena. Hata ukianguka mara moja wewe ni mwenye haki tu. Hata ukianguka mara mbili wewe ni mwenye haki tu. Hata ukianguka mara tatu wewe ni mwenye haki tu. Hata ukianguka mara nne wewe ni mwenye haki tu. Hata ukianguka mara tano wewe ni mwenye haki tu. Hata ukianguka mara sita wewe ni mwenye haki tu. Hata ukianguka mara saba wewe ni mwenye haki tu. Neema ya Mungu ipo juu ya maisha yako. Rapo najiona kwa mtu mwingine, najiona kwa mtu mwingine, najiona kwa mtu mwingine niliyebeba hatima yenye mafanikio na uwezo. Najiona kwa mtu mwingine. Yetekenererere shata. Najiona kwa mtu mwingine, najiona kwa mtu mwingine. Eraboshate porina mashata. Najiona mtu mwingine, najiona kwa mtu mwingine. Mimi sio yule mwaka jana, mimi sio yule wa jana, mimi sio yule wa juzi. Najiona kwa mtu mwingine, nitatenda makuu. Hiko historia sijaiweka bado, hiko historia hujaiweka bado. Kuna historia hujaiweka kwenye ukoo wenu, kuna historia hujaiweka kwenye mkoa wako, kuna historia hujaiweka kwenye familia yenu. Wewe sio yule. Retekendereboshata mama raboshata retekendereboshata ritaka ineraboshapa sendereboshapa. Focus, focus, focus. Rakasheterendereboshapa. Kuna historia hujaitengeneza, kuna historia hujaitengeneza, kuna historia hujatengeneza. Shakuroi pori shara. Asante Yesu. Shakuri na mama shapa. Najua Bwana tetezi wangu anaishi. Omba, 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 omba. Everyone pray. Kila moja omba. Omba mwaka huu Mungu awe nasi. Kataa magonjwa mwaka huu, kataa mauti mwaka huu, kataa uharibifu namna yote mwaka huu. Omba, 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 angalia mapito, angalia mbele yako. Tamani mtu mmoja macho yake afunguke, angalie mbele yake, angalie mbele yake. Ai. Jua Bwana tetezi wangu anaishi, anaishi. Jua Yesu ni mtetezi wangu anaishi, anaishi. Jua Baba ni mtetezi wetu anaishi, anaishi. Tetezi, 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 Mtetezi, mtetezi, oh, mtetezi, oh, mtetezi. Poko shakara mayende kendere boshika papa aranto koshakapa pori mama marabosha papa shete kendere risha tokori mama maraboshapa rakashandoruboshapa. CV mabadiliko ya Ana, mabadiliko ya Sara, mabadiliko ya Sara na furaha ya Sara, na dunia iliyojua ya kwamba ni tasa akiwa na miaka 60, dunia iliyojua ni tasa akiwa na miaka 70, dunia iliyojua ni tasa akiwa na miaka 80, dunia iliyojua ni tasa akiwa na miaka 85. Alipofikisha miaka 90, dunia ikajua ni mama mwenye mtoto. Hadi Biblia ikasema, akasema dunia ikisikia watacheka pamoja nami, watacheka pamoja nami. Kabla hajafa hatima ikabadilika, historia ikabadilika. Mama mwenye mtoto si aliyetasa tena, ni yule aliyekumbatia mwana, mtoto wa kiume aitwaye Isaka. Ai, katika hali ambayo watu wanaangalia kwamba huyu anaenda kuzeeka bila kuolewa, anaenda kufa bila kufanyikiwa, ghafla wanaona mabadiliko yanatokea juu ya maisha yako, maana ni Mungu ajuaye hatima yako. Shetekenereboshata shetekenerekeshata shetekenereboshata shetekenereboshata. Ghafla taarifa zikasikika, Ana aliyetukanwa na Penina, Ana aliyechekwa na Penina, anaye mtoto wa kiume aitwaye Samuel. Kuna watu wengine hatima yao sio ndogo, ndio maana magumu ni mengi kwenye maisha yao, ndio maana mapito ni makubwa kwenye maisha yao, ndio maana matukio sio ya kawaida, ndio maana umezalishwa sana ukaachwa, ndio maana wanaume walikuacha, kwa sababu shetani alijua hatima yako ni kubwa. Acha ipindishe pindishe, acha akuoneshe ya kwamba wewe si lolote ama chochote, kumbe ndani yako kuna hazina ya baraka. Hautakufa mpaka itatimia, kwa maana ni Mungu aishivyo, ni Mungu asimamaye ili kutimiza kusudi lake ndani ya maisha yako. Yes Lord. Pori takashenderebo pori narawoshapa. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Yeye aketi mbinguni anacheka, kwa maana maisha yako anayaona ya kesho. Anaangalia unavyonung'unika na kusikitika leo, anasema laiti mwanangu angelijijua, laiti angelifahamu nimemwita kuwa nani, laiti angelijua kesho yake sio leo, asingejiona wa kawaida leo. Mungu saidie kila mmoja aliyoko hapa leo, umpe nguvu ya mtazamo mwingine, umpe nguvu ya akili nyingine, umpe nguvu ya ufahamu mwingine, umpe nguvu ya mawazo mengine, umpe nguvu. Shatakorobo purina mamarabushapa. Kama unayo sadaka yako unaisikia moyoni, unaisikia moyoni, unaweza ukaiambatanisha na neno hii. Unaisikia moyoni mwako, unaweza ukaiambatanisha na hili neno kwa ajili ya hatima yako. Unaisikia moyoni, unaweza ukaichukua. Unasikia, you feel it in your heart, you feel it in your heart. Unaisikia ndani ya moyo wako.
Unaisikia moyoni mwako, unaisikia moyoni mwako hiyo sadaka. Sadaka ya upendo utaitoa tu kwenye kikapu kama kawaida. Ile sadaka unaisikia moyoni mwako ya bila kushurutishwa, unaisikia ya kumwambia Mungu, kama vile Gideon alivyojijua yeye ni shujaa, akusita kutoa sadaka kwa ajili ya ushujaa wake. Kama vile Yefta alipojitambua ya kwamba yeye ni shujaa, akusita kutoa nadhiri na sadaka, ambaye kwa hiari yako unaisikia, tofauti na upendo kwenye kikapu, utaileta kwenye madhabahu ukimwambia Bwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya matoleo haya. Asante kwa ajili ya kila mmoja leo. Liko kusudi lako litatimia mwaka huu katika jina la Yesu. Amen. Naomba uwahi kidogo kwa wale kuna hii nataka kwa maombi fulani, nataka niombe na mtu dakika 5, naomba inuka mletee Bwana matoleo haya na Mungu atakubariki. Jehova, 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 wewe ni Jehova. Jehova, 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 wewe ni Jehova. Simama hapo ulipo. Kama una fungu la 10 unaweza ukaniletea, ukaomba bahasha ukaleta kwenye mkono wangu. Kama una sadaka yote ya ahadi ya mchango wa kiwanja unaweza ukaniletea pia, na Mungu atakubariki. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa kila kusudi mbaya la mapepo na mizimu kutokea mwaka huu juu ya maisha yangu. Ongea kwa sauti, ondoa ubaridi kidogo na dakika mbili tu. Sema, nakataa kila kusudi mbaya ya kipepo na kichawi kutokea juu ya maisha yangu ndani ya mwaka huu. Nafunga roho zote chafu, nafunga roho za mauti, mauti juu yangu, mauti juu ya watoto wangu, mauti juu ya ndugu zangu. Nakataa kuzika mwaka huu. Nafunga hizo roho zote, roho za mauti ya ghafla, mauti ya namna yoyote, naifunga mwaka huu juu yangu na familia yangu. Nafunga ajali juu yangu na familia yangu. Nafunga kila malipizi ya kishetani, kila malipizi mabaya juu ya maisha yangu mwaka huu, kwa mamlaka jina la Yesu. Ninafunga, ninafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila tukio lililopangwa kuzimu, kuzimu, kwenye madhabahu ya waganga, kwenye madhabahu ya kichawi, kwenye vilinge vya waganga wa kienyeji juu ya maisha yangu, na vipangua, na viondoa, na visambaratisha, na vilipua kwa moto. Fire! Moto! Moto! Teketeza kila aina ya mipango ya kichawi na kiganga juu ya maisha yangu. Ninayaripua leo. Wachawi wanapanga uharibifu, waganga wanapanga uharibifu, watu wabaya wanapanga mabaya juu yangu, ninaamuru leo kwa mamlaka jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Wavune yale mabaya wao wenyewe, wavune wao wenyewe mwaka huu. Aliyepanda uharibifu juu yangu, aliyepanda mabaya juu yangu, yamtokee yeye na familia yake, sawa sawa na namna ambavyo walioandaa mabaya juu ya Danieli, yale mabaya yakawarudia wao. Na mimi jioni ya leo, huu mwaka hakutatokea mabaya yoyote juu ya familia yangu, juu ya kanisa, juu ya maisha yangu. Naifunga uharibifu wote leo. Inua mikono, sema, mikono yangu napokea moto na nguvu na mamlaka na uweza na ushindi. Natembea na moto na Mtakatifu, kwa maana imeandikwa, unifanya kuwa miali ya moto. Na mimi jioni ya leo ni miali ya moto. Mwaka mzima huu najizungushia miali ya moto. Imeandikwa, kama vile Yerusalemu izungukwa na milima, na ndivyo Mungu azungukaye watu wake. Na amuru kuta za moto zilizunguke mwaka huu kwa jina la Yesu. Kila ubaya usitokee kwangu, uharibifu usitokee kwangu, hofu ya mauti isiwe juu yangu, mashaka yasiwe juu yangu, wasiwasi isiwe juu yangu. Sema ninachomoa. Sema kila mishale iliyotupwa juu ya maisha yangu, mishale ya uharibifu, mishale ya magonjwa, mishale ya kumagonjwa, ya kukata tamaa, ya kukata tamaa, ya kuisha, ya kuishia njiani kabla mwaka hujaisha. Nachomoa mishale, naichomoa mishale, sitaishia njiani. Nachomoa mishale, mishale ya mauti, mishale ya magonjwa, mishale ya uharibifu, nachomoa. Sema chomoa, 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 chomoa. Sema chomoa, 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 chomoa. Rekeshandaraboshapa, rekeshapapa. Ile mishale, ile mishale, sitoishia njiani, siishie njiani. Nachomoa mishale yote, naharibu mipango yao. Indereboshapa, fire, fire, fire. Rekesha baba baba baba. Nawasha moto, nawasha moto, na moto moto iteketeze hiyo roho chafu, mishale yote ya wachawi, mishale ya waganga, nalipua kwa moto, fire. Rabasha naraboshe tetete, anarabosha baba. Nachomoa, nachomoa, nachomoa. Lazima nivuke mwezi wa kwanza, nivuke kwa nguvu na utukufu. Mwezi wa pili na ukamata, nakamata mwezi wa tatu, nakamata mwezi wa nne, nakamata mwezi wa tano, nakamata mwezi wa sita, nakamata mwezi wa saba, nakamata mwezi wa nane, nakamata mwezi wa tisa, nakamata mwezi wa 10, nakamata mwezi wa 11, nakamata mwezi wa 12. Kila mipango iliyopangwa ndani ya mwezi huo na uyayusha, na yayusha, na yayusha, na sambaratisha. Kila siku ya mwaka naiamurisha moto, naweka moto. Kila siku ya mwaka naweka moto. Uovu uliyopangwa, mabaya yaliyopangwa ndani ya siku za mwaka, ndani ya mwezi wa mwaka, ndani ya wiki ya mwaka, natangaza moto, nayayusha moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, moto, moto. Rekeshetetete, enereboshata, anamashapa, enereboshapa, enereboshapa. Natembea na panga la moto, natembea na panga la moto, natembea na panga la moto. Waleanza mwaka kwa manuizi mabaya juu yangu, juu ya familia na kanisa langu, nateketeza kwa moto, nalipua kwa moto. Andaraboshete, enereboshata, inamashapa, eneboshapa, enereboshata, inamashapa, enereboshapa, enemashapa. Fire, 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 fire. Yayusha mipango yao, yayusha mizimu yao, yayusha ajali yao, yayusha uchawi wao, yayusha uganga wao, yayusha mapepo yao, yayusha uchawi wao, yayusha mizimu yao. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, nateketeza kwa moto, nalipua kwa moto, nawasha moto, naangusha moto, napiga moto, nateketeza moto, nalipua moto, fire! Bokosheterere shatara babaraboshapa. Yana babaraboshapa.
Nakataa, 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 nakataa mauti ya ghafla, nakataa ajali, nakataa kufilisika, nakataa kurudi nyuma, nakataa kukata tamaa, nakataa kuwa mtu wa kuombaomba, nakataa kuwa mtu usiyeweza. Huu mwaka nakataa, nakataa kila ila uharibifu uliopangwa kunipata mimi na nyumba yangu. Imeandikwa, tauni haitakaribia nyumba yangu, nami natamka leo hakuna tauni itakayokaribia nyumba yangu, kwa maana yeye aketie mbinguni mwa Bwana endelebota. Neema ya Mungu yatosha, inasimama juu yangu, inasimama juu ya kanisa, juu ya nyumba ya Bwana. Mabaya yatatokea, na haribu uharibifu, nakataa magonjwa, nakataa mauti, nakataa ajali, nakataa ekesheterendereboshapa inamashatata endereboshapa. Kila mipango yao, kila silaha zao ambazo zimeandaliwa mwaka huu juu yangu, naisambaratisha silaha za uchawi, silaha za mauti, kwa maana imeandikwa, watakusanyana kisu kwa langu, Bwana atawaangusha mahali pangu. Kila silaha itakayoandaliwa juu yangu haitafanyikiwa. Kila aina ya adui hautafanyikiwa, na uteketeza, na uangusha, na usambaratisha, na ulipua kwa moto, na uteketeza, na uangusha. Fire! Kila mipango iliandaliwa juu yako, mipango ya uharibifu inateketeza na isambaratisha. Hakuna mabaya itakayotokea, hakuna uovu utakayotokea. Ile njama yao, nafunga malango ya kuzimu, kwa maana imeandikwa, amelijenga kanisa lake juu ya mwamba, hata malango ya kuzimu atalishinda. Nafunga malango yote ya uovu inayopitisha mabaya, ndoto mbaya za usiku nafunga, ndoto za kutisha nafunga malango yote, malango ya kutapeliwa, malango ya ushirikina, malango ya uovu, malango ya maneno, funga leo. Nafunga kila malango yote ndani ya mwaka huu, malango ya uharibifu nayafunga leo kwa jina la Yesu. Yes Lord. Yes Lord. Tia Bwana, tia Bwana, tia Bwana. Paraboshetekendere. Nafunga naye mamlaka nikifungacho duniani na mbinguni kimefungwa. Nami natumia andiko la Mathayo 14:18. Nafunga milango yote ya uharibifu, kila milango inayotembea mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Nafunga milango, mabaya yote hayatatokea. Hofu haitakuwa juu yangu, hofu haitakuwa juu yangu. Natoa hofu ya kushindwa, natoa hofu ya kushindwa kujaribu, naondoa hofu ya mauti, naondoa hofu ya magonjwa, naondoa hofu ya kushindwa kusonga mbele. Naitoa, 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 naiyayusha, naitoa kwa jina la Yesu. Poko shata karabo shetekenerere. Bwana kufunike kwa mbawa zake, ukuta wa moto ukuzunguke, kuta za moto zikuzunguke, wingu la moto likuzunguke, ulinzi wa Bwana kuzunguke. Mungu awe na wewe uingiapo utokapo. Bwana awe na wewe ukaapo ulalapo. Bwana awe na wewe kwenye shughuli zako za kila siku. Ulinzi wa Mungu juu yako. Makerubi na maserafi wawe juu ya maisha yako. Wazee 24 wakuzunguke mwaka huu, wenye uhai wanne wakuzunguke mwaka huu. Yaliyoshindikana mwaka jana yawezekane mwaka huu, na yale yote waliyapanga yameyayushwa leo. Hakuna uharibifu wala mabaya juu yako. Neema ya Mungu inatosha kukusaidia. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. Thank you Lord. Mwaka wa usirisho ni huu. Mwaka wako wa utambulisho ni huu. Mwaka wa utambulisho ni huu. Utakuwa sawasawa na jinsi Mungu anavyotaka. Utanena na utatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na huu ndio ujasiri tulionao, tukifanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu yu upande wetu, yeye ni mwaminifu. Rakashetekenoroboshapa. May God bless you. Piga Yesu makofi, Mungu akubariki. I bless you in Jesus name. Baraka za kimungu ziende na wewe. Baraka za Isaka, Yakobo na Ibrahimu ziende na wewe. Mungu afanyikishe njia zako mwaka huu. Mungu afanyikishe ndoto zako mwaka huu. Pokea moyo wa ushindi na furaha na amani. Usikate tamaa tena. Usifadhaike tena. Usizunguke tena.
Usinung'unike tena, usijione wa chini. Pokea moyo wa kujiona wa kutawala hapo ulipo. Mahali popote unapokanyaga uwe mtawala wewe. Kwenye biashara yako uwe mtawala. Natamka neno la kinabii, kila mwanangu anayefanya kazi Muhongwa, Mungu amfanyikisha awe mtawala maeneo hayo kwa jina la Yesu. Biashara yake ikue na kusonga mbele. Haleluya. Neema ya Mungu itembee na wewe mahali popote. Mwaka wa uzirisho, utambulisho wa Mungu utatembea na wewe mwaka huu. Shetani amekuficha muda mrefu, leo ndo unafichuka. Huu mwaka unajulikana. Wamekuficha muda mrefu kwa jina lako la mbinguni na wakutamani lijulikane. Unaenda kujulikana mwaka huu. Piga Yesu makofi, haleluya. Salimia watu watatu, mwambie hongera. Mwambie God bless you, hongera, congratulations. Mwambie watatu hongera, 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 hongera. Naomba viongozi wekeni mkono kwa huyo, muombe. Sema hongera, hongera, mpe mwenzie hongera, wape watoto hongera. Kama una mchango wa kanisa naomba ulete. Ukiwa na mchango wa kiwanja tafadhali usiondoke nao. Naomba ulete na Mungu atakubariki.